Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamisi Mohamed Mwinjuma, mbunge wa Muheza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 2016, serikali ilisitisha biashara ya kusafirisha wanyamapori hai nje ya nchi. Tatizo kubwa lilisababisha maamuzi hayo lilikuwa ni ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu za kufanya biashara hiyo, ikiwa ni pamoja na kutokea wimbi kubwa la utoroshaji wa wanyamapori hai. Vile vile serikali iligundua matokeo hasi yanayoendelea kujitokeza kwa kuendelea kufanya biashara hiyo, ikiwemo kuhamisha rasilimali wanyamapori nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, serikali inafanya tathmini ya kina ili kubaini faida na hasara ya usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi kwa ajili ya kujiridhisha na biashara hiyo. Baada ya tathmini hiyo, serikali itatoa tamko kwa wadau wa biashara hiyo kuhusu uamuzi uliofikiwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, lakini pia nimpongeze sana kwa kuendelea kusimamia eneo hili la wanyama pori hai. Lakini nimpongeze pia kwa kuendelea kupigania wananchi wa Muheza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo ameshauri Mheshimiwa Mwinjuma kwamba serikali inawezekana ilishauriwa vibaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtoe wasiwasi kwamba serikali iko makini na serikali iko kazini na ina wataalamu wa kutosha. Swala hili limekuwa likichunguzwa na wataalamu mbalimbali, lakini cha muhimu ni kuangalia kipi faida na hasara ambayo inaweza ikapata serikali. Tunapoendelea kuhamisha wanyama mbalimbali kutoka nje ya nchi, kutoka ndani ya nchi kupeleka nje ya nchi, ina maana tunazidi kuua utalii wa hapa Tanzania. Lakini nimtoe wasiwasi, swala hili tunaendelea kulifanyia tathmini, tutachakata kuangalia faida na hasara ya eneo hili. Lakini nimpongeze pia kwa kuendelea kuhamasisha utalii kupitia vipepeo ambavyo amevitamka yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tutaanzisha utalii wa vipepeo, haina haja sasa hata kuendelea kuvitoa hivi vipepeo viende nje ya nchi, kwa sababu tunapoendelea kuvitoa tunaua soko la utalii wa ndani. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Jessica kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli sasa hivi serikali ina mpango wa kutumia watu maarufu, wazee wa kimila kama ambavyo amewaainisha Mheshimiwa mbunge, na watu maarufu wakiwemo wasanii, ninamaanisha watu maarufu ambao tutawatumia kama mabalozi wa hiari. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, swala hili serikali inalishughulikia na tuishukuru sana bunge hili limetupitishia bajeti nzuri ambayo sasa mwaka wa fedha 2021/22 tunaenda kutekeleza maeneo yote haya. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa.